Hatapata usumbufu wowote kwenye kuingia kwenye tamasha letu. Kila mmoja atapata haki yake na kila mmoja atapata kile ambacho anastahili. Tutajitahidi kuona ya kwamba kila mmoja anapata access ya kuingia na kuja kufurahia tamasha. Achilia mbali tu kwamba mnakuja kufanya kazi, lakini ukweli ni kwamba mnakuja kuenjoy. La mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, wiki iliyopita tulikuwa na kampeni ya kibegi kwa ajili ya kwenda kuzindua jezi ya mnyama juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Tunawashukuru wote ambao mlishirikiana nasi, tayari CEO ameshawashukuru na mimi niwashukuru tena. Kiukweli mmefanya kazi kubwa sana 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 sana. Wale watu ambao walipandisha mlima Kilimanjaro kupeleka kibegi juu ya kilele, tumewaandalia zawadi maalum. Ya kwanza, tumewaalika katika kilele cha siku ya Simba. Kwa hiyo tutawalipia nauli kutoka Moshi, wengi wao pale wanakaa Moshi. Hapa nazungumzia wale sita waliobeba kibegi pamoja na wapiga picha watatu. Jumla ni crew ya watu 9. Wote wale tutawaalika kutoka Moshi Kilimanjaro kuja mpaka Dar es Salaam. Gharama zote hapo zinahusiana na Simba Sports Club, na watapata special time ndani ya Simba Day kutambulishwa na kutambulika kama mashujaa na mashabiki wa Simba kuwapigia makofi. Hiyo ndiyo zawadi yetu kwa wale ambao wamefanya kazi hii ya kuheshimisha mlima wa Tanzania, mlima Kilimanjaro, na kuiheshimisha Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, tupokee maswali. Kama tumetosheka basi tukajiandae na uzinduzi.
Sika kibovu.
Na kina logo ya Simba, msifikiri tumeokota.
Tukisikie.
Hili ni jambo official. Na jambo la msingi, unapotualika tuje kwenye chombo chako, lazima useme nije peke yangu, nije na convoy, nije na kispika. Lazima useme nije na crew gani. Convoy manake ni kile kikundi chetu cha hamasa, kwa maana ya waimbaji na washangiliaji, ama nije man alone, yote yanawezekana.
Au nakisikia. Sasa mbona nikisikia?
Tumemaliza jamani, eh?
Mbona nikisikia?
Siku bado zipo nyingi kaka. Simba Sports Club itarejea tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 kutoka Uturuki.
Hitimishe basi.
Waandishi mnakaribishwa mkaone watu kutoka Uturuki airport hapo. Asanteni sana.